A room here in the hotel. And again, we'll go through the appropriate procedures to determine what was inside there. But that is secure. At this point, like I said, we believe he is the only suspect in this case.
Okay.
To jump on that question, I understand the multi-approach to security, but to walk in with a weapon of that caliber and get all the way to the ballroom, which is on the lower level, seems to be quite an extraordinary feat. How does that happen?
Sure. So again, I mean, we're very early in the investigation, so we'll have to determine, we'll go through video across the hotel to figure out how the gun got in, how it got down here. Those things will come through the investigation. At this point, we don't have that level of detail.
Okay.
No, we don't have any information that he was injured.
Okay.
Could you clarify how he was detained? If he was not shot, could you clarify how he was detained?
Sure. So law enforcement, right here in this very area, they actually tackled him to the ground and handcuffed him.
And how many
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. E bwana kule Washington mambo yamewaka moto. Rais Donald Trump ni mara ya tatu anaokoka, yani ananusuruka kwenye kuuliwa. Mara mbili ilitokea kipindi cha kampeni na sasa hivi tena ilitokea kwenye mkutano waliokutana. Yani ule mkutano ulikuwa unaongelewa kuhusu jinsi watu watavyokuwa na freedom speech, kila kitu. Hapo ndio kumeingia mtu, lakini mle ndani watu maneno yamekuwa ni tofauti tofauti, kila redio inatangaza inavyoona. Kuna CNN imeanza kuposti kwenye X yake na imesema kwamba suspect ameuliwa, lakini redio nyingine zote zimekataa, CBBC, wale Fox News, sijui ABC, sijui nini, zile zote redio za Marekani kwanza zimekataa, mpaka zile za Israeli zimekataa. Hakuna redio imetangaza kwamba suspect ameuliwa. Na hata Rais Donald Trump yeye mwenyewe alivyokuwa anavyoongea, kauli aliyotamka, ametamka kwamba amesema tukio lilotokea tayari FBI washalifanyia kazi, so limeishia hapo.
Salamu alaikum watoto, leo tunasoma sura Fatiha, jiandeni.
Karibuni ndugu jamaa na marafiki kwenye madrasa yetu ya Juma Online. Juma Online ni madrasa ambayo ina walimu wenye hikma kubwa sana kwa watoto. Kuanzia sasa hivi kwenye madrasa ya Juma Online imeanza kupokea watoto kuanzia miaka 5 kwenda juu, bila kusahau mzazi. Mzazi unakaribishwa ukae pembeni na mwanao usikilize jinsi mwanao anavyosoma. Online inafundisha Qur'ani, hadisi, fiqh na bila kusahau tafsiri. Juma Online ina walimu wako na elimu kubwa sana upande wa watoto. Tunawakaribisha wazazi kujifunza na watoto wao kwa pamoja. Tunafundisha Qur'ani, hadisi, fiqh na bila kusahau tafsiri. Juma Online pia inakuongezea kufundisha lugha ya Kiarabu. Kama wewe mzazi unataka kujifunza lugha ya Kiarabu, Juma Online ipo tayari kukufundisha lugha ya Kiarabu. Kwa watoto tunaanza kupokea kuanzia miaka 5 kwenda juu, lakini Juma Online itakulelea mwanao vizuri kwa unavyotaka. Karibuni ndugu jamaa na marafiki. Kwa mawasiliano zaidi mnaweza mkuungana na sisi kwenye namba mnazoziona hapo chini. Karibuni kwa madrasa yetu ya Juma Online. Juma Online. Kauli yake imeisha hapo, amesema imeishia hapo, mambo yashamalizwa. So tuendelee na mengine. Ni jambo limetokea na tayari lishafanywa kazi na ulinzi, lakini redio ndo zinapishana na maneno, kwa sababu redio nyingine zinadai, zinasema kwamba jamaa kauliwa, yule jamaa alikuwa anataka kumuua rais kauliwa. Kuna wengine anasema kwanza hajauliwa, amepatwa na jeraha. Kuna wengine anasema hapana, hakuna chochote kilichofanyika. Kuna wengine anadai kwamba kwanza hatujaona chochote kilichotokea, tulisikia tu. Wale walikuwa wako mle ndani wanasema kwamba tulisikia tu kama sauti kwa nje ya hoteli, hata sio mle ndani. Sasa hatujui hata kumetokea kitu gani, hatuwezi kutoa information yoyote ya kusema kwamba kumeuliwa mtu au kuna mtu kakamatwa au kuna mtu yoyote kawa hivi. Wote hizo wameshazikataa. Hata Rais Donald Trump alipokuwa anavyoshushwa pale chini ya ngazi, yeye mwenyewe alikuwa hana habari, watu wamekuwa wamekaa, unaelewa, watu walikuwa wamekaa, kafuatwa na jamaa anaambiwa bwana twende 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 twende, na wakaonekana tu polisi wakapanda pale juu, wale wanajeshi wakawa wamepanda kwenye meza nini nini, watu wanaambiwa kaeni chini, sijui nini, vurugu tafrani, watu wanakimbia kimbia, lakini hakuna exact information sasa hivi mtu anaweza akasema bwana kuna habari fulani sijui nini. Hapana, hakuna habari, tusichanganye mambo. Mambo yalivyotokea ni tofauti, yani mtu wenyewe yupo lakini hajulikani kama kauliwa, kama kafanyaje, kama kafanyaje, na rais mwenyewe hata hajatangaza kitu kama hicho, lakini Ni mara ya tatu, tuseme ukweli, ni mara ya tatu matukio kama haya yanamtokea yeye tu. Mara ya pili, mara mbili zimetokea kwenye mambo yake ya kampeni, mara hii ni mara tofauti. Lakini sasa hii ni tofauti na zile nyingine. Zile nyingine kuna wakati alivyokuwa anaenda kucheza game yake ya golf, mara ilikuwa ni hiyo, na nyingine alivyokuwa anahutubia kwenye kampeni yake ndio ile ikampiga kwenye sikio. Sasa zile zimeonekana kabisa, lakini hii haikuonekana. Lakini kuna video sasa hivi inazunguka, jamaa kakalishwa chini sijui nini, jamaa amelazwa chini sijui nini, kuna jamaa tu anakimbia. Yaani watu video zinazozunguka ziko tofauti tofauti. Sasa huwezi jua ya ukweli ni ipi, lakini ni jambo la hatari. Rais mkubwa kama Trump, ikiwa mambo hayo yanakuwa yanajirudia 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 yanajirudia, sidhani kama ni jambo zuri sana. Kwa kawaida, unajua mambo mengine yanaweza yakafanyika, watu wakaona tu ni madogo, yanakuwa hivi, tunayaweza, tunayamudu, lakini yakawa na picha nyingine. Tunaona kama hapo sasa hivi watu walivyosimama, yani hakuna uaminifu sasa. Sasa mtu ameingiaje ingiaje mpaka kule ndani, ameingiaje mpaka ameenda kukutwa na hizo silaha, imekuwaje? Kwa sababu kila wakati inakuwa ni jambo watu wanabidi wajiulize kwanza, mtu kwanza anapenya vipi mpaka afike pale, anapita pita wapi mpaka anafikia mpaka pale, na inakuwaje mtu anapata nafasi kwenye kiongozi kama yule, anafikia mpaka mtu anafika sehemu kama ile, inakuwaje? Ni mambo mengi watu wanataka kuongelea, kujiuliza. Na jambo lingine sasa hivi limekuwa sasa upande wa huku kwetu nchi zetu za Kiafrika, kama viongozi wetu wa Kiafrika, kama mnakumbuka juzi iliwahi kumtokea Ruto, rais wa Kenya. Ruto ameenda kwenye mkutano wake katika hotuba ya anaongelea vijana kule upande wa huko North Eastern, sijui huko upande wa Somalia, yani watu wanakuwa wanasema upande wa Somali, sio upande kule North Eastern. Inasemekana kwamba alivyokuwa anaongea nao imekutwa tu mtu tayari huyo hapa Mohamed yupo na rais juu yake.
Asalamu alaikum watoto, leo tunasoma sura Fatiha, jiandeni.
Karibuni ndugu jamaa na marafiki kwenye madrasa yetu ya Juma Online. Juma Online ni madrasa ambayo ina walimu wenye hikma kubwa sana kwa watoto. Kuanzia sasa hivi kwenye madrasa ya Juma Online imeanza kupokea watoto kuanzia miaka 5 kwenda juu, bila kusahau mzazi. Mzazi unakaribishwa ukae pembeni na mwanao usikilize jinsi mwanao anavyosoma. Online inafundisha Qur'ani, hadisi, fiqh na bila kusahau tafsiri. Juma Online ina walimu wako na elimu kubwa sana upande wa watoto. Tunawakaribisha wazazi kujifunza na watoto wao kwa pamoja. Tunafundisha Qur'ani, hadisi, fiqh na bila kusahau tafsiri. Juma Online pia inakuongezea kufundisha lugha ya Kiarabu. Kama wewe mzazi unataka kujifunza lugha ya Kiarabu, Juma Online ipo tayari kukufundisha lugha ya Kiarabu. Kwa watoto tunaanza kupokea kuanzia miaka 5 kwenda juu, lakini Juma Online itakulelea mwanao vizuri kwa unavyotaka. Karibuni ndugu jamaa na marafiki. Kwa mawasiliano zaidi mnaweza mkuungana na sisi kwenye namba mnazoziona hapo chini. Karibuni kwa madrasa yetu ya Juma Online. Juma Online. Licha wamemwahi, hakumjeruhi wala hakumfanya chochote, lakini haikujulikana kama ni kama shabiki au ni mtu alitaka kumletea shida rais, haikujulikana. Alimkutwa tu jamaa huyu kwenye mwili wa Rais Ruto, ndo hapo wale jeshi lake ndo akakimbia na huyo jamaa. Sasa kama viongozi, inakuwa matukio kama yale yanatokea, inakuaga kwenye ule ulinzi wa wale watu na organizer, jinsi wanavyojitayarisha, wanavyopanga, wanavyofanya hivi, inakuwa pale labda mtu anapata ile nafasi, sijui anaingiaje ingiaje, kwa sababu kwa mfano kama zile nchi za kule kwetu Afrika ni kawaida, kwa sababu kiongozi anaenda ndani ya watu, licha wanakuwa hawaonekani kiurahisi kama hivyo, lakini kiongozi wa Afrika kukutwa na raia sio mchezo, kwa sababu wengi wao yani wananyima hata raia, lakini viongozi wa huku wanakuwa wana ule freedom wa kukutana na raia, kupeana mikono, kuongea, kufanya hivi, ile inakuwaga ni kawaida. So matukio kama hayo yanatokeaga, siyaone kama ni mageni pande za huku, kwa sababu viongozi wanakuwaga wanaingiana sana na raia. Lakini kule kwetu Afrika, kwa mfano kama Ruto, mtu anafikia mpaka anafikia wakati sehemu wanakuwaga viongozi wale hata hawakubaliwi maskini aende, acha mtu mwingine, kwa sababu inakuwa ni wale tu viongozi hesabu 1 2 3 ndo wanakutana pale, ndo wanaanzia mambo yao. Sasa ukija kuona mtu kapenya kafika sehemu kama pale, ujue kuna hatari yake.
Yani kuna hatari, ni mambo ya hatari, yani yanabidi katika ulinzi kamili wa security wa viongozi iwe inaboreshwa kidunia nzima yote, iwe na uborefu mkubwa sana, na wawe tu tuseme sehemu nyinginezo sasa hivi zitaanza kuwa sasa watu waanze kukataziwa kabisa kukutana na viongozi kabisa. Kwa mfano ile sehemu kwenye ile hoteli ni sehemu ambayo kumekutana watu ambao high ranking, wale waandishi wa habari ni watu wapo juu, sio tu mtu ovyo ovyo tu anajiingilia pale, lakini ya kutokea ametokea. Sasa cha ajabu kinakuaga, hii tabia moja mbili tatu inamlenga mtu mmoja, inakuwa ni jambo la kutisha, inatisha raia, inatisha serikali, inatisha mpaka uongozi, mpaka inakuwa watu wanakuwa na wasiwasi wa kuanza kufikiria kwamba kama rais ananusurika mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, kuna kitu gani hapa kinaendelea mpaka hii mambo yanakuwa yanajirudia, kuna tatizo gani? Ndio mambo yanakuaga. Na kikawaida najua tu serikali ya Marekani iko na nguvu sana, iko strong, na upande wa security wa Marekani iko strong. Na
Salamu alaikum watoto, leo tunasoma sura Fatiha, jiandeni.
Karibuni ndugu jamaa na marafiki kwenye madrasa yetu ya Juma Online. Juma Online ni madrasa ambayo ina walimu wenye hikma kubwa sana kwa watoto. Kuanzia sasa hivi kwenye madrasa ya Juma Online imeanza kupokea watoto kuanzia miaka 5 kwenda juu, bila kusahau mzazi. Mzazi unakaribishwa ukae pembeni na mwanao usikilize jinsi mwanao anavyosoma. Online inafundisha Qur'ani, hadisi, fiqh na bila kusahau tafsiri. Juma Online ina walimu wako na elimu kubwa sana upande wa watoto. Tunawakaribisha wazazi kujifunza na watoto wao kwa pamoja. Tunafundisha Qur'ani, hadisi, fiqh na bila kusahau tafsiri. Juma Online pia inakuongezea kufundisha lugha ya Kiarabu. Kama wewe mzazi unataka kujifunza lugha ya Kiarabu, Juma Online ipo tayari kukufundisha lugha ya Kiarabu. Kwa watoto tunaanza kupokea kuanzia miaka 5 kwenda juu, lakini Juma Online itakulelea mwanao vizuri kwa unavyotaka. Karibuni ndugu jamaa na marafiki. Kwa mawasiliano zaidi mnaweza mkuungana na sisi kwenye namba mnazoziona hapo chini. Karibuni kwa madrasa yetu ya Juma Online. Juma Online. Yani fanya vovote kukukamata, watakukamata tu. Yani watakukamata tu, ukimbie, ufanye nini, ufanye ujifiche, ufanye nini, wewe utapatikana. Lakini kikubwa sio kupatikana, sio nini, ni ile kwanza inafikaje fikaje mpaka mtu anafikia katika hiyo nafasi, inafikaje? Ndio hiyo inakuaga watu wanakuwa wanajiuliza kila saa, inakuwaje mpaka inafika hiyo nafasi? Kwa sababu inawezekana wewe ukawa bwana, mimi najiweza, na strong, najidhibiti, nafanya hivi, lakini ikawa yule mambo yanavyozidi kwenda mtu anakuwa anakusogelea, kwa sababu ikiwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, inakuwa ni nafasi tena, inakuwa na tayari kushakuwa na mwanya. Ule mwanya ndo unaletaga shida mara nyingi katika viongozi hawa, watu wanakuaga wapo na ukaribu sana. Lakini leo ndo hivyo imetokea tena mara ya tatu ya Rais Donald Trump kunusurika kuuliwa, kwa sababu kuna watu wanakuaga wanafanya mambo haya. So sio mara yake ya kwanza, sio mara yake ya pili, ni mara ya tatu sasa hivi tumesimama, lakini hatujui hakika kumetokea kitu gani na mtu alikuwa na nia gani na imekuwaje kwaje, kwa sababu hakuna mtu alionekana kabisa kwenye picha, ikiwa inasemekana bana imekuwaje imekuwaje, lakini kikawaida inasemekana jamaa akakamatwa. Hata rais mwenyewe amesema tukio limetokea, lakini tushalimaliza. Sasa unaweza ukajua tu hapo tayari mambo yashatokea, yashamalizwa kikawaida. Bwana, nashukuru sana guys. Kama ni mgeni kwenye account yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye bye.